Karibu tujifunze kwa pamoja fursa tano muhimu ambazo zinaweza zikakusaidia kuinua kipato chako na kupata mahitaji yako ya kila siku kama vile nyumba, mavazi na chakula. Kabla ya yote, ningependa uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zote za video ambazo zitakuwa zinarushwa humu ili usipitwe na mtiririko wa masomo haya mazuri ya ujasiriamali ambayo yatakuwa yanatolewa katika chaneli hii ya Kisuda Shine. Kabla sijakuletea hizi fursa tano ambazo zinawafeva hasa hasa watu wa kijijini ambao bado wana maeneo makubwa na nafasi ya kutosha, ningependa tu nikuambie kwamba siku zote maisha sio mipango wala maisha sio maneno, bali maisha ni utekelezaji wa ile mipango na utekelezaji wa maneno yako uliyoyapanga. Kwa hiyo jinsi unavyotekeleza mipango yako na maneno yako ndivyo maisha yako yalivyo na ndivyo unavyoishi. Asante. Fursa namba moja ambayo inaweza kukupatia kipato kikubwa ni upandaji wa miti ya mbao. Hiki ni kilimo ambacho kimezoeleka kule maeneo kama vile Iringa, Mbeya, nyanda za juu, lakini sio kwamba huku tu ndo wanaweza. Hii inaweza ikafanyika hata maeneo mbalimbali ya Tanzania, ambao wewe kijana ulioko kijijini au mtu yeyote uliopo kijijini unaweza ukaifanya. Kilimo cha miti ambao kina faida kwa sababu takriban hekari moja ina uwezo wa kubeba miti 1000, ambao hiyo miti kwa muda wa miaka 5 au zaidi ina uwezo wa kukuzalishia zaidi ya milioni 40, yaani si chini ya milioni 40, japo unakaa muda mrefu kwa miaka 7, lakini siku zote mvumilivu hula mbivu. Fursa namba 2 ni ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku ni ufugaji wenye faida sana na huwa unahitaji umakini wa hali ya juu na ukaribu wa hali ya juu, unahitaji bidii nyingi. Na ufugaji wa kuku, kuna aina ya kuku wengi, kuna kuku wa mayai, kuku wa kisasa, kuku wa kienyeji. Kwa hiyo unaweza ukachagua tuwe mojawapo ufuge aina gani ya kuku, lakini hii ni mojawapo ya fursa nzuri sana ambayo unaweza ukaifanya, na kwa mwaka unaweza ukazalisha zaidi ya milioni 5 ukiwa unafanya kwa bidii na kwa juhudi nyingi. Fursa namba 2 ni ufugaji wa nyuki wa asali. Hii imezoeleka, watu wengi wanaoishi mapolini ndio wanafanya hivyo, lakini vile vile wewe mtu ambaye unakaa ukiwa na eneo lako unaweza ukaweka mizinga ya asali mingi, na hii fursa ina uwezo wa kukupatia zaidi ya milioni 10 kwa mwaka ukiwa unafuga kwa bidii na kwa wingi zaidi. Fursa namba 3 ni upandaji wa mboga mboga, kilimo cha mboga mboga. Hii ni nyepesi na hii inaweza ikachukua tu muda mfupi na ukaanza kuona mafanikio yake. Ukiwa serious kabisa kwa mwaka unaweza ukavuna si chini ya milioni 1, ni milioni 1 na zaidi. Fursa namba 4. Fursa namba 4 ni kilimo cha mazao ya biashara kama vile alizeti na maharage, ambao ukiwa serious kabisa unaweza ukavuna zaidi ya milioni 3 kwa mwaka. Na fursa namba 5 na ya mwisho kabisa, biashara. Biashara inaweza kuwa ni ya mazao, kuku, ng'ombe, mbuzi, lakini hii changamoto yake inabidi uwe na mtaji wa kutosha. Asante sana, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata.